Ni wakati mwingine tunazungumza mangine machache sana katika siku ya leo, na hasa ni ufafanuzi kuhusu chai ambayo ni mchanganyiko wa baina ya 4A9 na 4A5 na vitu viwili ambavyo vinapatikana sokoni, na imetupa faraja kwa asilimia kubwa kwa walio wengi. Tumeamua kutoa wito kwa watu ambao wao hawajabahatika kupata mstari mmoja, na chai inatumika siku mbili, siku ya kwanza na siku ya pili. Ikiwa siku ya kwanza umepata mstari mmoja, biashara inakuwa imeishia hapo hadi kipindi cha miezi mitatu kwa kuendelea kunywa mara moja. Baada ya hapo tutaangalia tena, tukipata mstari mmoja inatosha kuishia hapo na kuendelea. Lakini maana ya pili, siku ya pili ni wale ambao wamepata wiki kwa mstari mmoja siku ya kwanza, tunamalizia wiki hii kwa siku ya pili. Kwa hiyo siku zetu ni mbili, kuwa tumeondokana na mstari mmoja au tumeondokana na taarifa inayokuja kuthibitisha kuwa mtu huyu ameambukizwa maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukimwi. Mitazamo ya baadhi ya wenzetu wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni mtazamo wao. Ni lazima tuishi mtazamo huo, kwa sababu kila mtu Mungu kampa uelewa wake, mtazamo wake, na ndio sifa kubwa ya Mungu kwa mtazamo wangu. Bado mtazamo wako una nafasi pana zaidi, lakini lazima ufanye uchunguzi wa kina wewe mwenyewe binafsi. Wakati unatumia karanga, ni namna gani zinashabihiana na kipimo gani? Ni wajibu wako kufanya tafiti hiyo, kwa sababu wewe ndio mgonjwa na wewe ndio unabeba mzigo huo, na wewe ndio utatamani kuutua mzigo huo ili uwe salama. Lakini njia ya pili ni kuthibitisha mawazo yetu au ubunifu wetu umeweza kwenda kwa haraka kutatua tatizo tunaolitaka, ili kumuondolea mtu shida au kumuondolea mtu usumbufu wa kutumia dawa mara tatu. Angalau akishaondoa ule mstari mmoja unaomtambulisha kuwa ni positive, abakie na kuimarisha mfumo wa kinga. Kama kuna changamoto yoyote katika mwili wake iweze kuondoka, ili aweze kupata nafasi nzuri zaidi kwa kupambana na maisha yake. Jambo hilo tunalifanya na tunaendelea kulifanya. Leo nilikuwa ni wasili Dodoma, lakini niliahirisha saa 9 usiku na dakika 20 kurejea Dar es Salaam. Nilikuwa naingia Dodoma na kuendelea na ziara yangu, lakini nilikuwa nirudi tena Dar es Salaam na kuendelea na utaratibu wangu. Kwa hiyo bado niko Dar, na anayetaka ananipigia simu, tunampangia nafasi anatumia. Wajibu wako ni kutazama YouTube kuona tunaweka tarehe na saa na M kuashiria mtu huyu ni mtu wa siku moja ambaye ametumia chai vikombe 5. Lakini maana ya kuwa naye sisi hapa, hatutaki tumpe chai baadaye aseme mimi sikufanikiwa. Kuna watu wengi nazungumza nao, naambia bwana, utaratibu wa dawa uko hivi, yeye anafanya hivi, alafu hakupata mafanikio analalamika wakati hajui anachokifanya. Sasa kuepuka hilo, anaotaka kupata mstari mmoja kwa siku moja, kwa wale ambao hawakutumia ipasavyo, hawakuheshimu taratibu, inawezekana kabisa wakatumia nafasi hiyo ya watu 90. Kwa hiyo leo tuna watu, kesho tutakuwa na watu, kesho kutwa tutakuwa na watu, kila siku tutakuwa tuna watu wawili mpaka tumalize idadi yetu ya watu 90. Kumbuka tafiti za wenzetu ambao wanatambulika kwa lugha ya wanasayansi, tafiti zao ni watu